Jifunze na jizoeze kuzungumza mema. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Mithali mahali hapo utaona anazungumza kitu gani. Kinywa cha ukaidi ukitenge nayo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kinywa cha ukaidi ukitenge nayo. Atakaye siku njema ajilinde na nini? Ulimi wake, si ndio? Atakaye kuiona siku kuwa ni njema afanye. Kuna uchungu na kukuta kwenye maisha kwa sababu ya maneno yako. Na tumbo la mtu litajazwa matunda ya nini? Kinywa chake. Wakorintho wa kwanza 15:34, kama sijakosea, unazungumzaje? Kama sio 35. Anasema mazungumzo mabaya huharibu nini? Tabia njema. Tabia njema, kwani tabia inatoka wapi? Si moyo wako. Sasa vikundi vya umbea vinaharibu moyo wa mtu. Vikundi vya watu wabaya, mazungumzo yasiyofaa yanaharibu tabia, yanaharibu moyo wako. Na ndio maana kuna watu tu ukitoka kuongea nao hadi unakosa amani. Yaani ukiongea nao tu, maana midomo yao imejawa na ukaidi na uovu. Mkiongea ndani ya masaa mawili hadi unajuta kukutana naye na kuzungumza naye. Unajisikia uchungu kwenye moyo wako. Yaani hadi unawaza, kwa nini nilikutana na huyu mtu? Kila anachokiongea ni uovu. Kila anachokizungumza ni uharibifu. Jitenge nao. Kila anachokiongea yeye ni mambo yasiyo ya haki, ni vitu vya ajabu ajabu tu. Mambo fulani ambayo kiuhalisia yanatubua, ni masengenyo mwanzo mwisho. Sasa huyu mtu hana maana, anauharibu moyo wako. Na kumbuka, ni rahisi tu, hii ni formula, ni rahisi tu. Unapoharibu moyo wako, unaharibu maisha yako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jiepushe, sema yaliyo mema. Na ndio maana nasema kinywa cha mwenye haki ni chemchemi ya nini? Ya uzima. Sehemu nyingine nasema kinywa cha mwenye haki wanafaidi. Maneno ya mwenye haki ni kama chemichemi ya uzima kwa watu wanaosikia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na sehemu nyingine nasema maneno yenu yatiwe nini? Munyu, yawafae wanaosikia. Sasa kumbe mazungumzo yako yanaweza akawa ni uharibifu kwa watu wanaokusikia, lakini pia kwa moyo wako moja kwa moja, kwa sababu unapozungumza yale maneno ndiyo yanayojaza nini? Moyo wako. Bwana asifiwe sana. Kunazungumza maneno, tabia ina. Na ndio maana watu wanaozungumza mambo ya kuvamia kila siku lazima tutawakuta wana matendo ya ujambazi. Hata kama hawajawahi vamia, siku moja utaona wanavamia. Wale wanaozungumza uasherati na uzinzi kila wakati, lazima tu, hata kama hawajawahi kufanya, kuna siku atafanya, kwa sababu ile tabia inajengeka kwa yale wanayoyazungumza. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ni muhimu sana kujihadhari na mazungumzo, lakini pia ni muhimu sana kujua nani namsikiliza, kwa sababu mtu unapomsikiliza yale mambo yana uwezo wa kuathiri moyo wako. Ni muhimu sana, sio kila mtu wa kuwasha kwenye TV unamsikiliza, wala sio kitu cha kusikiliza na kuangalia, sio kila kitu, sio kila mtu wa kumtegea sikio huko nje. Wengine mpaka anakuja kumaliza ameshakuharibu, kwa sababu ufahamu wa mtu unahama kuwa ufahamu wa mtu mwingine kwa njia ya maneno. Ufahamu nilionao ili niupandikize kwako ni kwa njia ya maneno.
Na ndio maana anasema mwanangu, nisikilize, nikupe ufahamu wako. Kwa lugha nyepesi, mtu anaweza akabadilika kuwa mtu wa namna ya yule mtu anayemsikiliza kwa njia ya kumsikiliza tu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana anasema si rafiki yake, tunaona naye wamefanana saizi. Mara nyingi yule rafiki yake kuna vitu anavizungumza kwa ufahamu wake ameupandikiza kwa jirani yako, na ukishapandikizwa ufahamu, matendo ni moja kwa moja anafanyika tu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unajilinda na mazungumzo, na jilinde pia na mazungumzo mabaya kutoka kwa watu wengine. Nne, jifunze na jizoeze sana kutafakari, kumtafakari Mungu siku zote. Na ndio maana Biblia inazungumza na kusema kumcha Bwana ni kujitenga na nini? Kwa lugha nyepesi tu, nje na kujitenga na ovu ndiyo kumcha Bwana, lakini pia unapomcha Bwana ndipo unapoenda mbali na nini? Na uovu. Uwe ni mtu ambaye moyo wako ujaze neno la Mungu. Daudi anasemaje? Moyoni mwangu nimeliweka nini? Ili nisije nikakutenda nini? Dhambi. Sasa mambo ya kutenda dhambi na moyo, moyo unaweza ukatenda dhambi. Kwa lugha nyepesi, matendo ya dhambi yanatokana na nini? Mawazo ya moyo ya dhambi. Kwa hiyo hakikisha moyo wako umezungushia hiki kitu au umejizungushia na hivi vitu. Mtafakari Mungu, jizoeze. Sio jambo la namna ya kawaida kila muda ukaweza kumtafakari Mungu kila unapoingia. Ni watu wa tofauti ambapo kila mambo anapoyaona anasema, ila Mungu huyu. Sikuwaona watu. Kuna namna wamemtanguliza Mungu. Mtafakari Mungu kila eneo unaloenda, kila unapoingia. Mpe Mungu au jizoeze kuwa na ibada ya mara kwa mara, hata kama haupo kanisani. Ibada ni ndani ya moyo wa mtu. Ibada sio kwenye jengo tu. Hapa ni mahali pa kukusanyikana kwa pamoja na kufanya ibada, lakini ibada tunazozifanya hapa ni kutoka ndani ya mioyo, na ndio maana moyo wako unaamua ibada yako. Usisema ibada ya leo ilikuwa mbaya sana, ni kwako, wengine ilikuwa nzuri, kwa sababu moyo wako unaamua ibada yako. Kwa hiyo nasemaje? Maandalio ya moyo ni ya nani? Jawabu la ulimi. Sasa wengine wakijibiwa au usipojibiwa ni kwa sababu ya shida gani? Shida ya mtu fulani hajajiandaa vizuri kuimba vizuri. Hapana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha hayo unayapa kipaumbele. Jifunze na kujizoeza sana kumtafakari Mungu. Tafuta watu ambao mara nyingi sana ikiwa hawatazungumza na hawataenda mbali sana, basi wanazungumza mambo ya kiroho. Basi atakuuliza hata swali ambalo we utacheka, utasema na wewe bwana. Atakuuliza hata Yohana Mbatizaji ndo nani? Mimi simjui. Hivi Yohana Mbatizaji ndo Elia? Angalau mtatafakari vitu kadha wa kadha vinavyohusiana na mambo ya kimungu. Lakini sio mtu ambaye muda wote analeta umbea na vitu vingine. Huna utulivu. Usipokuwa na utulivu, utajikuta kwa yale unayoyatafakari ndiyo yanayozaa matunda. Bwana asifiwe sana. Unatafakari nini kila mara unapotembea? Tano, kuwa na kiasi katika mambo yako. Sisi Waingereza tunasema self control. Self control. Uwezo wa kujitawala mwenyewe. Uwe na uwezo wa kutawala matamanio yako. Uwe na uwezo wa kutawala matakwa yako. Uwe na uwezo wa kutawala kila ambacho unatamani ukifikie. Jamani, Bwana asifiwe sana. Self control, kiasi, jua mipaka yako kwa watu na watu wacholee mpaka wa mwisho. Mimi na mpaka wangu ambapo mimi nimechora ni mwisho, lakini pia mimi na mpaka wangu wa kuingia kwa mtu. Hata kama ataniruhusu kwa kiasi gani, nitamwambia hapa mimi ndio mwisho wangu.
Usijiingize kwenye maisha ya watu ikiwa kwa sababu tu amefungua mlango wote kwamba unaweza ukaingia, na usiruhusu watu waingie nje na mpaka yako, kwa sababu mipaka yako inahakikisha usalama wako. Usalama wa nchi unatetereka kama mipaka yake ikitetereka, na usalama wako pia unatetereka ikiwa mipaka yako imetetereka. Hakikisha umeweka mipaka, kwa sababu mipaka yako ukiivunja, watu wataingia kiholela na watafanya wanavyotaka, na utajikuta moyo wako umeshambuliwa na vitu vingi pasipo na kujua. Kwa sababu gani? Hukutambua mipaka. Bahari tu inaheshimu mipaka, hata ikivuma leo Mungu ashaiwekea mipaka. Wewe ni mwisho hapa. Kesho inaomba msamaha nchi kavu, inaiomba msamaha nchi, inasema samahani, jana nilichanganyikiwa tu, au asubuhi nilichanganyikiwa na ndio maana nimeongezeka, nimezidi mipaka ambayo niliwekewa, lakini leo narudi kwenye mipaka yako. Bahari inaheshimu mipaka. Heshimu mipaka yako. Ni binti, heshimu mipaka yako. Heshimu mipaka. Ni mwanaume, wewe ni mume wa mtu, heshimu mipaka. Bwana asifiwe sana. Mume wa mtu, heshimu mipaka yako. Bwana asifiwe. Au unajua tu huyu ni rafiki kule kazini, rafiki gani anapiga saa 5 za usiku, saa 6 za usiku. Heshimu mipaka yako, utakuwa unayaharibu maisha yako wewe mwenyewe. Na watu kiuhalisia, watu huwa hawana shida, watu wanafanya kulingana na mipaka ya mtu, na ndio maana huyu anamfanyia hiki, akija mwingine anamfanyia tofauti. Kiwango ulichoruhusu au mipaka uliochora inaamua watu wakufanyia nini. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na mipaka nikwambie ni kwa ajili ya ulinzi wa moyo wako.
Amina.
Chora mpaka. Ikiingia message saa 5, hata kama iwaje, nitaijibu kesho asubuhi kukuonyesha mimi siwezi nikajibu message saa 5.
Amina.
Sio sheria, wala sina sheria. Ikitokea shida hiyo hiyo saa 5 naweza nikarespondi na nikaitikia na nikazungumza na